Kwa kweli tumeathirika na tunateseka. Cha mlo ni jinsi ya kuwa wanabadilisha badilisha pikoni, wakibadilisha leo, kesho tena wanabadilisha, watu wanaathirika, watu wanawapiga marisasi, watu wanakufa, watu wanawapola ng'ombe zao, watu wanawaibia chakula, watu wanawanyang'anya simu, watu wanawapiga. Yani tunateseka kwa kweli, hatuna pa kukimbilia. Yani tunanyanyasika kama watoto yatima, hatuna sehemu ya kwenda. Tukisema kwamba tuende kila ngazi ni yale yale tu, hatuna sehemu ya kwenda. Tumekuwa na kilio kikubwa cha kupolwa ardhi yetu na kunyang'anywa mali zetu, na kwa ajili ya mali tu, si mali tu, watu wanakufa, wanapigwa marisasi bila sababu. Mimi kwa maoni yangu, cha kuomba serikali tuangalie, tutazame, kwa sababu na sisi ni Watanzania na hii nchi ambayo tunailia ni ya kwetu. Ukitazama wakimbizi wanapatiwa maeneo, lakini sisi wenye maeneo tunanyimwa. Yaani kila sehemu tunasikia ni hivyo hivyo. Hapa tupo katika huu mkutano, yani kila watu wanalia hivyo. Tunaomba sasa serikali tuangalizie angalau na sisi maeneo ya kutulia, ya kukaa na kutulia. Hatukatai kwamba wanyama nao wana sehemu yao, wana sehemu yao, lakini na sisi tuna sehemu ya kulisi na kutulia kama binadamu. Darasa ambayo tumepewa, kwanza tumewashukuru ambao walikuwa wanatupa masomo haya kutufundisha. Mengi tumeelewa, lakini kuna baadhi ambayo tulikuwa tunayatumia hata hivyo yale ya ushahidi wa simu. Ukikutwa una simu umerekodi, unapigwa, alafu unanyang'anywa simu, alafu unawekwa ndani. Baada ya kuwekwa ndani, kujikomboa ni shilingi milioni 1 kwa ajili ya kurekodi. Haya masomo haya yametufundisha vizuri, isipokuwa tumeambiwa tusiokope, tuwe wajasiri wa kujitetea na kusimama imara.
Wanataka tuhame kwenye yale maeneo tuliopo, wafanye wakidai kwamba pale tulipo sisi ni eneo la hifadhi. Na pia tulijaribu kwenda kwa mkuu wa mkoa kuomba msaada, akatuambia kwamba nyie rudini, alafu tutakuja kuzungumza, kwa sababu hakuna mtu kuhama, hakuna mtu kupigwa. Lakini badala yake baadaye wananchi walikuja kupigwa, mifugo iliswagwa na kupitishwa katikati ya kijiji huku risasi zikipigwa. Baadhi ya watu waliumia, baadhi ya watu walikamatwa pasipokuwa na hatia. Mwalimu mmoja alikuja alipigwa mno pasipokuwa na hatia. Yaani tukaona kama vile sijajua maisha tunayoyaishi kwa muda huu. Kiukweli ukijaribu kuangalia uhalisia wa masomo tuliofundishwa humu ndani, tumefundishwa kwanza kuwa na ushahidi, kwa sababu walisema yale maganda ya risasi ni ushahidi tosha, kuwa na simu janja ni ushahidi tosha. Lakini ukijaribu kuangalia pia pale wanapochukua kamera ule wakati wa mgogoro, mtu anafuatwa anataka kupigwa, ule ushahidi wanataka kuupoteza. Kwa mfano kipindi kile walivyopigwa wale watu, kuna kijana mmoja alipigwa risasi ya mkononi, lakini wakasema sisi hatukutumia. Na nafikiri pale tulivyoona vile tukaona hatuna msaada, tukaona hatuwezi kusaidika. Ningeomba kama basi watakubali kujadili, maana nahisi ni kwamba hatujadiliwi sisi wanadamu. Yaani ni wangepata muda wa kukaa na kujadili na kuona kwamba wanadamu wanateseka, wananchi wanateseka, basi wangetuweka kipaumbele, angalau watujadili na sisi, basi watushirikishe, kwa sababu ukija kuambiwa hapa ni eneo la pori tengevu, nafikiri usiponiambia kishari kama walivyoamrisha kipindi cha nyuma, watu wakapigwa, wakituelewesha na sisi tukaelewa na tukajua kweli hapa tulipo sio eneo letu, ni la kwao, tunaweza tukarizia. Lakini tutarizia endapo kweli ni eneo ambalo ni la kwao toka mwanzo, lakini sio kwamba watoke kwenye lile eneo walilokuwa mwanzo waje wahamie kwenye eneo ambalo sisi tunaishi. Wanatunyang'anya mifugo. Sasa hivi ukijaribu kufuatilia mifugo, ng'ombe ndio benki yetu sisi, kilimo ndio benki. Hamna mshahara mwingine tunaotegemea kwamba mshahara utatoka nisomeshe mtoto, hamna mshahara utakaotegemea kwamba utatoka nilime, hakuna zaidi ya kusema kwamba nipambane nilime, niuze ng'ombe nipate fedha nipate kusomesha mtoto, niuze ng'ombe nipate watoto wangu wapate kula. Kwa hiyo watufikirie, kwa sababu sisi kwanza hatuli wanyama. Wanyama tunaishi nao, wanyama pori ni kama marafiki zetu, lakini sasa hivi wanatujengea uadui kati ya wanyama na binadamu.
Kitu pekee ambacho nimejaribu kujifunza na kukiona ni kwamba swala la migogoro ya ardhi halipo Tabora. Swala la migogoro ya ardhi halipo Simanjiro. Swala la migogoro ya ardhi halipo mkoa wote ule. Badala yake hii ni tatizo la nchi nzima. Na nimeona shuhuda za wakina mama wanaolalamika Kaliua na wanaolalamika Simanjiro, wanaolalamika Kiteto, wanaolalamika wapi Hanang, lugha yao ni moja, kwamba wanajua changamoto ya maeneo na wanajua changamoto wanayoichukua na wanavyoenda wanaenda wanabaini kuwapa changamoto wananchi ni kutokana na utaratibu ambao wameuweka wao wenyewe. Sasa tunaweza tukajifunza ni nini? Mimi nadhani katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko wazi na imetueleza. Na hii katiba tumeianzisha sisi wenyewe na tunakubaliana nayo kwamba sisi tumeiweka katiba yetu na tunatakiwa tuilinde na kuitetea. Swala migogoro ya ardhi inapelekewa pia na mabadiliko ya tabia nchi. Watu tunazidi kuongezeka, maeneo yanazidi kupungua. Sawa? Mimi ninachodhani ni kuja na mpango mkakati mzuri, sio kumuondoa mwananchi kwenye maeneo yake aliyozaliwa na akakulia pale. Mimi nilizani sasa tukae chini tukubaliane. Mfano, kuna mama mmoja amezungumza neno limeniumiza sana, kwamba sasa hivi wenye baba zao na mama zao ni wanyama peke yake, lakini Mtanzania ambaye amezaliwa kwenye nchi yake na amekulia kwenye nchi yake anauawa, familia yake, mke wake anauawa, baba yake anauawa, watoto anauawa. Hali hii inaniumiza kwamba nchi au serikali inafikia hatua sasa inathamini mnyama kuliko mwananchi, ambaye huyo huyo mwananchi ndio ameiajiri serikali na ndio ameipa mamlaka serikali na ameipa kibali serikali, lakini pia nje ya kuichagua serikali ndio wanaochangia mapato ya nchi. Mnyama, ukiangalia pato la nchi, rasilimali ya kwanza ni rasilimali watu. Uwezo ukasema rasilimali wanyama ndio inaongoza kwenye mapato la serikali. Kwa hiyo mimi naendelea kushauri na naendelea kuziunga hizi taasisi za kiraia ambazo zinaendelea kuasa na kushauri na kusimamia jamii. Ziendelee kutusaidia, lakini pia ziendelee kuongeza nguvu kwa serikali kuona namna gani wanaona hawa wananchi namna wanavyoumia. Darasa hili lina msaada mkubwa sana kwa sababu moja, hawa wananchi wanaoendelea kuumia kwenye maeneo yao hawana elimu, hawapati elimu madhubuti. Mimi naamini hawa wachache walioshiriki kwenye huu mkutano watakuwa mabalozi wa kila mkoa. Tumepata wajumbe mikoa yote ya Tanzania. Maana yake watakuwa mabalozi kujua faida sasa ya kuweza kuiona simu yake inapotokea tukio, anaweza akarekodi. Hata kama sio simu janja hizi kubwa, ana uwezo wa kurekodi hata sauti akaona manyanyaso yanayoendelea. Unajua Watanzania tunaoendelea kuumia kutokana na ukosefu wa sayansi na teknolojia. Kule vijijini hawapati hii elimu. Yaani anafika mwananchi anapigwa, ananyanyaswa, kwa sababu hana ushahidi. Mwisho wa siku anakosa pa kulalamika. Tukija kwenye mamlaka hapo, ukisema kulalamika, leta ushahidi. Hii ni changamoto kubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mafunzo haya yaliyoendelea tayari ameshampa elimu, tayari ameshampa elimu Tanzania au mwananchi au mwathirika mwenyewe wa masuala haya ya migogoro ya ardhi. Ndugu mwandishi, mimi nikwambie approach wanaoizungumza serikali ni za uongo. Mimi naweza nikadhibitisha hivyo. Kwa sababu gani? Asili ya maeneo, mwananchi mwenyewe ndo asili yake, amezaliwa pale. Hawa wananchi mnaowaondoa leo kwenye maeneo yao wamekaa zaidi ya miaka 25. Sawa? Ukifuatilia hata hizi vitabu vya sheria na sheria inavyozungumza, mwananchi ukikaa eneo zaidi ya miaka 12, automatic ni eneo lako. Unaruhusiwa kuanza kutafuta hati na maeneo kumilikisha eneo lako. Hawa wananchi wanaokuja kuwaondoa, unamhitaji mvamizi mtu aliyezaliwa pale amekulia pale? Amezaliwa pale amekulia pale na ni Mtanzania. Ukisema mvamizi, kwa hiyo Tanzania tunapokea wakimbizi kuja kukaa kwenye maeneo. Swala hilo ni approach ambayo haiwezi mtu wa kawaida akaielewa. Ndio maana nimesema tukubali kwamba changamoto ya migogoro ya ardhi inaendana na mabadiliko ya tabia nchi, kwamba watu tunaongezeka, maeneo yanaendelea kupungua. Kuliko kumuondoa mtu mtese, tunatakiwa waje na majibu sahihi ya kuona tunakabilianaje na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hiyo hoja ya kusema kwamba Mtanzania ni mvamizi, sasa tuondolewe Tanzania twende Burundi,
Kwa hiyo rai yako ni kwamba kaa mezani na serikali.
hiyo ndio hoja. Nadhani ni hilo, ni kukaa chini na kuona, kwa sababu changamoto sio serikali. Tukubaliane, na nimesema ukiangalia takwimu za ukubwa wa maeneo na watu wanavyoendelea kukua. Leo sasa hivi tunaiangalia Tanzania milioni 61, si ndio? Tunaposema milioni 61, ardhi ile ile haipungui wala haiongezeki. Kwa hiyo lazima sasa tukae chini tulete majibu mazuri kuliko kumnyanyasa huyu Mtanzania.
Aonekane ananyenyesia ndani ya nchi yake, aonekane hana haki. Ni heri sasa tukae mezani tuone namna gani tunanusuru hii hali ambayo inaendelea.
Naitwa Nailejileji Asia Tipap, nafanya shirika la Pingos Forum. Mimi ni mratibu wa masuala ya jinsia na maendeleo ya kina mama pamoja na vijana. Kwa muda wa siku mbili tumekuwa hapa katika hoteli ya Lush Garden tukiwa na kongamano la wanawake pamoja na wazee wa mila kutoka katika jamii za asili, na tumekutanisha wanawake kutoka kwenye jamii ya Kibarbaig, wanawake kutoka katika jamii ya Wahadzabe, Akie pamoja na Wamasai na Wasukuma, ambaye tumekutana pamoja na wote tumetoka katika maeneo mbalimbali ikiwepo wilaya ya Ngorongoro, wilaya ya Hanang, Kondoa, pia Muleba, lakini pia Kiteto pamoja na Simanjiro. Na lengo kuu ya sisi kukutana na kuweza kutoa mafunzo katika siku hizo mbili ni kuendeleza kuwajengea wanawake uwezo katika maeneo mbalimbali yakiwepo maeneo ya uongozi, lakini pia katika maeneo ya umiliki wa mali. Na tunavyojua kwa mwaka huu tutakuwa na uchaguzi za serikali za mitaa. Tukaona ni fursa fasaha wanawake pamoja na wanaume kufahamu ambao pia nao ni sehemu ya kuweza kugombea katika hizi fursa ambazo ziko kwenye jamii. Na kwa hivyo tumeweza kufanya mafunzo haya kwa lengo ya kuendelea kuwajengea wanawake uwezo na hata kuwajengea confidence au kuwajengea wao kujiamini kuweza kugombea katika au kuwania position mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo kikubwa zaidi tumeweza kukutana na wamama hawa kutoka haya maeneo mbalimbali na kufanya wao kutambua kwanza kuna ni kitu gani muhimu kwao, ni mambo gani ambao wanaweza kuyatatua wenyewe kwa wenyewe kwa mifumo yao, lakini vitu gani vingine ambao wanaweza kutatua kwa mifumo ya kiserikali na mengineyo. Kwa hiyo tumekuwa na kongamano hilo kwa siku mbili na leo tumehitimisha, na tumeona jinsi gani wanawake wameweza kuchangia, wanaume pia, na kuweza kufahamu haki zao za msingi katika nyanja hizo mbalimbali.
Mliona nini kimemisi mpaka mkaona mje muongee na makundi haya?
Sisi kama Pingos Forum tumekuwa tukifanya mikutano mbalimbali, tumefanya mafunzo mbalimbali katika maeneo mbalimbali kwenye jamii hizi za asili. Na moja ambayo tunaenda kukuta katika haya maeneo tunavyozidi kwenda, tunaona bado wanawake katika ushirikishwaji wa masuala mbalimbali ya utatuzi bado iko chini. Lakini pia tumeshakuja kuona kwamba ni jinsi gani wanawake wana uwezo kuweza hata kumiliki na hasa kupambana na masuala mbalimbali ambayo yanatokea kwenye jamii.
Tumewapitisha kwenye vipengele vingi, mojawapo ni umuhimu wa ardhi na namna ya kutunza kumbukumbu zitokanazo na umiliki wa ardhi. Mtu anaposema hii ardhi nimepewa na ninaimiliki, alinirithisha mume wangu, baba yangu, ushahidi unakuwa wapi? Kijiji kimenipatia, muhtasari uko wapi? Na wengi wao wamekuwa wakiwaza kwamba nimeshapewa, kwa hiyo nimepewa mbele za watu, lakini ile haitoshi kwa sababu ushahidi wa umiliki upo kwenye makaratasi, upo kwenye maandishi. Kwa utunzwaji wa kumbukumbu wa hayo maandishi ukoje, ndicho kitu ambacho kimojawapo tumewapitisha. Lakini si hicho tu, pamoja nayo ni uchukuaji wa ushahidi kwenye mambo yanayotokea kijijini kwa ajili ya kutumiwa mahala sahihi. Mathalan, kuna mwingine anasema tembo amevamia shamba langu. Ni jambo moja kuelezea kwamba tembo amevamia shamba, lakini ni jambo la pili kutuonyesha picha ama kipande cha video ambacho kinaonyesha hao tembo wakiwa wamevamia shamba. Hayo yote yana msaada mkubwa, hasa hivyo vidhibiti vinavyopelekwa kwenye chombo husika, labda ni Wizara ya Maliasili na Utalii, labda ni jeshi la polisi, labda ni bungeni, ama popote pale kwenye kamati ama tume mbalimbali ambazo zinakuwa zinaundwa kwa minajili hiyo. Kitu cha kwanza, unajua jamii zetu za kiasili tuna ule utamaduni wa kurithishana kwa njia ya mdomo. Na kitu kizuri, hadithi zetu, nyimbo zetu zinakuwa kwa njia ya mdomo, lakini njia ya mdomo haidumu kama njia ya maandishi. Kwa hiyo ni jambo moja ambalo lazima tujue kwamba tunatakiwa tuhame, tuboreshe zaidi ya pale ambapo tumekuwa tukifanya, kwa sababu maandishi yanafifia. Fasihi simulizi ina mwisho wake. Fasihi andishi inaendelea kuishi hata baada ya miaka 100 mtu akikuta sema kuna kitu kama hiki kwa sababu kiliandikwa.
Simulizi inaweza ikapotea na lugha. Kuna jamii mathalan za wakusanya matunda, jamii ya Kiakie. Akie wao wanapatikana pakubwa wilaya Kiteto, lakini lugha yao imeanza kufifia. Inasikika kwa sababu imekuwa ikizungumzwa tu na mababu na mababu, lakini hawa vijana wadogo hawaifahamu tena. Kwa kitu kama hicho, kumbe kingekuwa kwenye maandishi, kwenye kumbukumbu inayoonekana, kingeweza kudumu zaidi na zaidi. Kwa hata hiki tunachoelezea ni kwa sababu kwa kutazama jamii zetu za Kiafrika, kwa kutazama jamii zetu za kifugaji wa kusanya matunda, kumbe tuna utamaduni ambao tunaweza tukaboresha na tukapelekea si tu kutusaidia katika kutunzwaji wa kumbukumbu na kutumika mahala mbalimbali, lakini pia hata kufanyika kidhibiti na ushahidi pale inapohitajika. Kuna maeneo mengine unaweza kumsikiliza mtu anaelezea kwamba mimi nimewahi kutokea jambo fulani na fulani, anaelezea tu kwa mdomo, lakini kuna chochote kinachoonyesha hili jambo limewahi kutokea, anashindwa kufanya hivyo. Kwa unakuta kwamba kuna historia tunaipoteza. Sasa kwa nini? Kwa sababu tunamudu, kwa nini tusianze kuitengeneza historia kuanzia hapa ambapo tumefahamu maarifa haya kuanzia sasa?
Kwa hiyo yule angekuanzia ofisini.
Tatizo sio dogo, ni kubwa, na ukizingatia hata ya mambo yameanza tangu enzi kwa wale wanaoamini katika Biblia, labda sema Kaini na Abili walipigana, huyu mmoja ni mfugaji, huyu mmoja ni mkulima, mmoja akamuua mwenzake.
Ndugu mtangazaji. Kwa hiyo Wahindi walimwambia kwamba ujiko wake
Lakini Abraham na mpwa wake Rutu,
yeah.
wao nao wakaja kuona mifugo yao ni mingi, haitoshei sehemu moja, wewe nenda huku, mimi niwe huku, kila mmoja atafute eneo lake.
Wengine wanakwambia ya bwana.
Kwa ukitazama tangu historia ya kale kwamba ardhi tunaitazama yenye kutoa fursa za kila aina, lakini pia imebeba sauti na vilio na makelele mengi ya watu.
Bahari wazungu wanaenda kutibiwa acha hizo wewe ni wewe mwenyewe anakuambia ugonjwa wako
Sasa kwa nini tusipunguze? Tuongeze ufanisi kwenye upande wa ardhi, isipokee kilio tu siku zote, kwa kumfahamisha mtu kwamba ukitaka kuitunza ardhi yako unabidi uwe na hati.
yule sawa wa rangi hao umande mapesa ndio anaitwa hivyo
Hiyo hati inabidi uitunze vizuri. Ukitaka iwe ni ushahidi inabidi uwe una nyaraka.
Wataya.
Mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, pamoja na maelekezo yote atakayotoka kwa karatasi, kwa maandishi hayo yanafaa na yatapunguza migogoro isiyo na ulazima.
Sasa ameongea
Sema hili ni eneo langu, ushahidi uko wapi? Karatasi hii hapa. Basi sawa. Kwa ushahidi huo tunaacha. Kuliko ni watu wanapigana kwa sababu tu waliambiwa mpaka kwenye ule mti ndio mwisho wa mpaka, eneo lote hili ni lako. Sasa hayo ni mambo ambayo tunaweza tukayaondoa na kuyaepusha, na tunaona kwamba vinginevyo tatizo linaweza likawa linarithiwa tangu enzi za kina Kaini, Abili, Abrahamu mpaka leo hii tuendelee kugombana kwa sababu hiyo, wakati tunamudu kutatua kwenye zama za tehama kipindi hiki.
Yaani mimi mwenyewe jamani, tajiri nilichomea 50. Ndio.
Kwa hiyo ni sababu mojawapo ya kuona kwamba kumbe hili limekuwa ni endelevu. Bunge likizungumza, madiwani wakizungumza, vyombo vya habari tukifungua, tunaona migogoro kila mara. Kwa nini endelee kuwepo? Ni huyu anampora huyu ardhi, kwa nini ampore?
Anamfahamu sana yule.
Huyu anayeporwa basi naye ajue sheria kwamba huyu akitaka kuchukua ardhi yangu utaratibu upo wa kufuata hadi aje aitwae hii ardhi.
Wakati wanaanza wakati nafikiri mpaka leo wanakuanza mambo Kurati na ndio ni labo keshi, yani kule hamna shida.
Ubadilishwaji na upokwaji wa ardhi kiholela, hiyo haifai, na kuna taratibu zake na sheria zinasemaje. Kwa utakuta inapunguza hata migogoro kwenye jamii, kwenye familia.
Umeona anakuambia taratibu. Yule mrefu kidogo.
Watu wana shughuli nyingi, polisi wafanye mambo mengine, sio kila siku wasikie migogoro. Kumbe watu wajue sheria ili polisi wapunguziwe huo mzigo upande huo.